Ili mjue kuwa kiongozi ana kazi yake katika hili jambo. Wallahi kuna raha gani ya akhi? Leo Eid, kesho Eid. Leo wengine wamefunga, wengine wala. Waweza kuona katika familia moja siku ya Eid magrupu mawili. Leo wengine washerekea, waambia wenzao kuleni nyinyi mafunga siku ya Eid, na wale wengine waambia mnakula Ramadhani. Hii mambo gani Waislamu? Na kiongozi mnaye ambaye aweza kuongoza, mfuateni yule kiongozi. Mmelisema hili mpaka mmechoka.
Muongo, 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 muongo. Abdalla Humedi, muogope Allah subhana. Mie binafsi yangu kauli hii ndo nakusikia leo. Abdalla Humedi muongo, na kuita muongo. Laitani kauli hizi ungelizungumza miaka 5 nyuma, miaka 6 nyuma, miaka 7, wakati wewe na Kasim Mafuta mmelikalia kidete swala la mwezi na mkawataka watu afate mwezi wa kimataifa ambao unaonekana popote. Na pia ikafikia hatua wa Saudia mwezi umeonekana sijui Kenya umeonekana wapi, wa Saudia hawajafunga. Na hapo Muhammad Batu siku ya pili yake akaja kainuka kwenye membari akatoa hutuba ya kuongelea kuhusiana na jambo la mwezi. Hapo mimi ndo nikapata kufumbuka macho na akili ya kwamba kumbe wa Saudia hawafati mwezi wa popote, bali sisi wa Tanzania huku nyinyi walimu wetu mashehe uchwara mmetupeleka katika njia mbovu kabisa, mkatuaminisha kwamba tufate mwezi unapoonekana popote, na watu wote tukafata mwezi wa Saudia. Tumefata mwezi wa popote na Saudia unapoonekana tunafunga. Ndio maana kuna watu wakasema nyinyi mnafata mwezi wa Saudia, na ikathibitika wazi ya kwamba Kasim Mafuta anafata mwezi wa Saudia kwa sababu mwezi ulionekana kwenye mikoa yake ya Tanzania hajafunga. Leo hii Abdalla Humedi unakuja kuambia watu wafate mwezi ambao unatangazwa na kadhi wao. Mnafiki mmoja wewe. Wakati huo tayari Waislamu mshawaparaganya, mshawagombanisha gombanisha. Leo hii unakuja kuongea kauli hizi, umekaa kwenye kiti hapo taratibu, umesahau ya kwamba wewe na genge lako la wahuni nyote, kina Kasim Mafuta, sio kina Abu Hashim, si kina upumbavu gani, kina mpumbavu gani, mlisahau ya kuaminisha watu wafunge kwa kuonekana kwa mwezi na wafungue kwa kuonekana. Laitani kama maneno haya ungeliongea kipindi hicho watu wasingekuwa wanazongana. Una masalafi uchwara ambao hawasomi walikuwa wanachukua kauli zenu.
Katika darsa ya ahadith as-siyam, ithaf al-anam bisharh ahadith ahkam wa adab as-siyam, tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la tasumu hatta taraw al-hilal wala tuftiru hatta taraw al-hilal fa in ghumma alaykum faqduru lahu. Na katika riwaya, fa in ghumma alaykum fa akmilu al-iddata 30. Tukaeleza fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, na nikaahidi kwa leo biidhnillahi taala tuzungumzia masail yanayofungamana na hadithi hii. Kabla ya kuingia kuzungumzia haya masala ambayo nitayazungumzia, ningependa kutanabahisha mambo muhimu sana. Jambo la kwanza, hili suala nitakalolizungumza haliwi ndiyo kigawanyo cha kusema huyu ni mtu wa sunna na huyu ni mtu wa bid'a. Ni masala ambayo nitakayozungumzia hapa si masala ambayo yagawanya watu kuwa anayefanya hivi ni mtu wa sunna na asiyefanya ni mtu wa bid'a, ama kadha ama kadha. Ni masala mukhtalafun fi, kwa kadri ya kichache ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekijalia kukifahamu. Tumeona kuwa kwa kauli hizi za wanaovyuoni, hii kauli tunayoitaja ndiyo yenye nguvu, na ikiwa kuna ndugu zetu vipenzi vyetu ambao waona kuwa hii kauli ni marjuh, basi na wao na kauli yao na dalili zao na wanaovyuoni waliofuata ufahamu wao. Kwa hivyo hili lieleweke. So masala haya nitakayoyataja nimeona katika mujtama watu wameyajengea chuki mbaya sana, Masala yenyewe, idha thabata alhilalu fi baladin ma wa ru'iya yaqinan fahal yalzamu al-akharina sawm, ikiwa mwezi mwandamo wa Ramadhani utaonekana nchi fulani, je, ni lazima kwa nchi nyingine zote zilizobakia kufunga kwa mwandamo wa mwezi wa nchi hiyo? Nafikiri masala yako wazi. هذه المسألة مختلف فيها بين أهل العلم. Haya masala wamekhtalifiana wanawavyuoni. وباختصار قد نقول أن الفقهاء في هذه المسألة اختلفوا على مذهبين رئيسين. Tukifupisha ni kuwa fuqaha wamekhtalifiana katika masala haya kwa kauli mbili ambazo ndio mashuhuri zaidi. Al-awwal, kauli ya kwanza, ذهبوا إلى القول بتوحيد الرؤية ولا يعتبر اختلاف مطالع القمر في ثبوت الأهلة. Kauli ya kwanza wamekwenda kuwa mwezi ukionekana mahala pamoja basi ni moja kwa moja Waislamu wote waliobakia wameuona ule mwezi, wala hawazingatii ikhtilaf ya matali', kuwa mwezi uonekana sehemu fulani na sehemu nyingine bado haujaandama. Hii kauli katika kuthibitisha kuonekana kwa mwezi mwandamo wa Ramadhani waenda kuwa kokote kule taka kuonekana yatosheleza Waislamu wengine. Wabihadha qala aljumhur, na hii ndiyo kauli ya wengi katika wanawavyuoni. Jumhur alulama wamekwenda kwa kauli hii. Wa huwa almu'tamadu 'inda alhanafiyya, na ndiyo kauli inayotegemewa katika madhhab alhanafiyya. ونسبه ابن عبد البر إلى الإمام مالك فيما رواه عنه ابن القاسم. ابن عبد البر akaigemeza hii kauli kwa Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi katika mapokezi aliyopokelewa kutoka kwa Ibn al-Qasim. وبه قال ابن تيمية والشوكاني وغيرهم من أهل التحقيق. Na kwa kauli hii wamekwenda Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ash-Shawkani rahmatullahi alayhim ajma'in, wote hawa na wengineo katika wanaovyuoni vigogo wamekwenda kwa kauli hii. ويترتب على هذا القول وجوب القضاء إذا بدأ أهل بلد صومهم اليوم الذي يلي رؤية الهلال في بلد آخر. Na natija ya kauli hii ni kuwa itabidi kwa yeyote yule ambaye amesikia kuonekana kwa mwezi nchi nyingine na yeye hakufunga siku hiyo akafunga siku ya pili, kwa kauli hii itabidi alipe ile siku kwa sababu tayari ilikuwa ushaingia mwezi wa Ramadhani. Hii ni kauli ya kwanza. وذهب المعتبرون لاختلاف المطالع أن رؤية الهلال في بلد لا تلزم في حق بلد آخر. Na wengine katika wanaovyuoni wakaenda kuwa wale wanaozingatia ikhtilafu ya matali', kuwa mwezi waweza kuandama kwingine na kwingine bado wakati wake wa kuandama, kuna ikhtilafu katika matali'. Hawa wanaokwenda kwa kauli hii hawa wakasema kuwa hailazimu kuonekana kwa mwezi nchi moja kuwa wengine lazima pia wafunge, bal likulli baladin ru'yatahu mutlaqan Sawaan taqarabat albuldan am tabaadat, kila nchi ina mwezi wake, iwe wako karibu ama wako mbali. Hii ni kauli. وقد حكاه ابن المنذر عن عكرمة والقاسم بن محمد وسالم بن عبد الله وإسحاق بن راهويه أو راهويه. وعزى ابن عبد البر هذا القول لابن عباس وابن المبارك. Hao wanaovyuoni tuliotaja wamekwenda kwa kauli hii kuwa kila sehemu ina ru'ya yake, ina mwezi wake. Kwa hivyo mpaka hapa tulipofikia tuona kuwa ni masala ambayo kuna wanaovyuoni huku wamekwenda kwa kauli hii na wapo wanaovyuoni upande wa pili wamekwenda kwa kauli hii nyingine. Mpaka hapa ninafahamika. Hili likieleweka hupunguza ule ujoto unaopatikana katika mwanzo na mwisho wa mwezi wa Ramadhani tunaouona leo baina ya Waislamu. طيب. قال شيخ الإسلام رحمه الله، شيخ الإسلام رحمه الله تعالى ابن تيمية الحراني سمع: فالضابط أن مدار هذا الأمر على البلوغ. ضابط ya masala haya ni kuwa haya masala yazunguka katika zile habari kumfikia mtu. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, sumu liruyatihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam fungeni kwa kuuona mwezi. Faman balaghahu annahu ru'ya, yoyote inayomfikia habari ya kuwa mwezi umeonekana, thabata fi haqqihi min ghairi tahdidi masafatin aslan, itakuwa tayari kwake yeye ishathubutu kuonekana kwa mwezi bila ya kupima masafa yoyote aslan, kama nilivyotaja kwenye kauli ya Sheikh al-Islam. وهذا يطابق ما ذكره ابن عبد البر في أن طرفي المعمورة لا يبلغ الخبر فيهما إلا بعد شهر فلا فائدة فيه، بخلاف الأماكن التي يصل الخبر فيها قبل انسلاخ الشهر فإنها محل الاعتبار. شيخ الإسلام asema na hii yafikiana na kauli aliyotaja Ibn Abdul Barr kuwa pembe mbili za ulimwengu, habari huyo azungumzia wakati wake, habari haifiki huku mpaka mwisho isipokuwa baada ya mwezi. Kwa hivyo hapa hatutazingatia, lakini wale ambao habari zaweza kufika katikati ya ule mwezi, hapa hili litazingatiwa. Kwa hivyo lau kama hao wanaovioni wangeishi katika asri hii, pengine wangekuwa na kauli nyingine kuwa kumbe yawezekana kwa siku ile ile wakati ule ule habari kufika ulimwengu mzima, kuwa pengine mahali fulani mwezi umeonekana. Almuhim, hii ni kauli ya jumhur alulama. Qala al-allama al-Albani rahimahullah, baada ya kutaja maneno ya wanaovyuoni waliotangulia, tuangalie wanaovyuoni wetu wa sunna wanaoishi au walioishi katika asri hii ya teknolojia hii tulioishi nao sisi. Je, na wao wasema nini katika masala haya? Qala al-allama al-Albani rahimahullah wa huwa yurajjihu qawl al-jumhur fi hadhihi al-mas'ala. Nataka tufahamu mwanzo, Sheikh al-Albani aenda kwa kauli ya kuwa kauli al-jumhur ndio yenye nguvu, kuwa mahali popote mwezi ukionekana watu watakikana wafunge. Kisha akasema وقد اختاره كثير من العلماء المحققين. Hii kauli wameichagua wengi katika wanaovyuoni muhaqiqin, wanaovyuoni vigogo katika ilmu ambao wamekita mizizi katika ilmu. Kisha akatoa mifano mithl Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-Fatawa, والشوكاني في نيل الأوطار، وصديق حسن خان في الروضة الندية، kisha akasema wa ghairi na wengineo. فهو الحق الذي لا يصح سواه. Sheikh Al-Albani asema hii ndiyo haki ambayo hakuna kauli nyingine itakuwa haki mbali na hii. Wala yu'ariduhu hadith Ibn Abbas liumurin dhakaraha ash-Shawkani rahimahullah, wala haigongani Na hadithi ya Ibn Abbas kwa mambo ambayo ameyataja Imam Shawkani rahmatullahi alayhi katika Nail al-Awtar. Na hadithi ya Ibn Abbas ni pale alipoambiwa kuwa watu wa Sham waliuona mwezi kabla ya watu wa Madina. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma sema, lakini sisi tuliuona siku ya pili. Quraib akamwambia Ibn Abbas, kwani wewe husadikishi kuona kwa Muawiya mwezi? Hakusema kuwa mimi simuamini Muawiya kuwa ameuona mwezi na watu wa Sham wameona mwezi. Qala hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asa hapa hii hadithi wengine wakafahamu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha kuwa kila mmoja afunge na sehemu yao. Na Imam Shaukani akaeleza kuwa haigongani na kauli ya jumhur, akatoa sababu pale. Kwa kifupi ni kama hivyo. Walaalla al-aqwa an yuqal inna hadith Ibn Abbas warada fi man sama ala ru'yati baladihi. Qaul katika zile sababu alizozitaja Imam Shaukani yenye nguvu kabisa ni kusema kuwa hadithi ya Ibn Abbas imekuja kwa yule aliyefunga kwa kuona kwa nchi yao. Thumma balaghahu fi athna'i Ramadan annahum ra'aw al-hilal fi baladin akhar qablahu biyawmin, kisha katikati ya Ramadhani ikamfikia habari kuwa nchi fulani wameuona mwezi kabla yao kwa siku moja. ففي هذه الحالة يستمر في الصيام مع أهل بلده حتى يكملوا 30. Katika hali kama hii basi atafunga na watu wa nchi yake mpaka akamilishe 30, kwa sababu hakupata habari mwanzo za kuonekana kwa mwezi kule. Au yarau hilala, au waone mwezi wao. Wabidhalika yazulu al-ishkal, na kwa maelezo haya ule utata utakuwa umeondoka. ويبقى حديث أبي هريرة وغيره على عمومه، تبكي حديث أبي هريرة na nyinginezo katika hadith zilizopokelewa kutoka kwa masahaba kama hii Ibn Umar, tabakia katika hali kama ile kuwa mwezi ukionekana kokote watu wafunge. Yashmalu kulla man balaghahu ru'yatu hilal min ayi baladin au iqlimin min ghairi tahdidi masafatin aslan, kama qala Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kisha akataja kauli Sheikh al-Islam. Na hapa yakusanya kila ambaye atafikiwa na habari za kuonekana kwa mwezi, awe nchi yoyote, sehemu yoyote atakayokuwa, bila ya kupima masafa aslan, kama alivyotaja Sheikh al-Islam rahmatullahi alayhi, na tumesoma maneno Sheikh al-Islam hapo nyuma. Kisha akasema Sheikh al-Albani, wa hadha amrun mutayassarun al-yawm lilghayati kama huwa ma'lum, hili jambo lawezekana leo sana, yajulikana hii. Walakinahu yatatallabu shay'an min ihtimam ad-duwal al-islamiyya hatta taj'alahu haqiqatan waqi'iyatan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Lakini jambo hili lawataka au lataka nchi za Kiislamu ziwe na ihtimam mpaka zihakiki ili jambo liwe litafanyika insha Allah tabaraka wa taala. Bimaana iwe Waislamu wote ulimwenguni watafunga siku moja na kufungua siku moja. Wa ila an tajtami'a ad-duwal al-islamiyya ala dhalika, na mpaka siku hiyo watakapokusanyika nchi za Kiislamu katika kukubaliana katika hilo. Sheikh Al-Albani asema fa inni ara, mimi naona, ala sha'bi kulli dawlatin an yasuma ma'a dawlatihi. Ndio mwisho wa maneno Sheikh Al-Albani. Asema mimi naona wafunge kila nchi na nchi yao, wala yanqasimu ala nafsihi, wasigawanyike baina yao katika nchi moja. Fayasumu ba'dhum ma'aha, Wengine wafunga na nchi yao, wa ba'dhum ma'a ghairiha, na wengine wafunga na nchi nyingine. Taqaddamat fi siyamiha au taakharat, wao wametangulia katika funga yao au wamechelewa. Lima fi dhalika ma'a tawsi'i da'irati al-khilaf fi ash-sha'b al-wahid, ndani yake katika kitendo kama hiki kuna kupanua ile ikhtilaf na mzozo katika watu wa nchi moja, kama waqa'a fi ba'd ad-duwal al-arabiyya منذ بضع سنين والله المستعان, kama ilivyotokea katika baadhi ya daula za Kiislamu miaka michache iliyopita, wallahu almusta'an. Kwa hiyo hii ndio kauli ya Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, na sisi tusema kuwa ni kweli kauli ya jumhuri na nguvu na ina dalili, lakini mpaka kufikia huko ni kuwa kila daula, na simzungumzii mtu hapa, na baadhi ya watu watanasibisha kauli walete balaa, simzungumzii mtu, ni masala ijtihadia, na Sheikh Al-Albani ameona kuwa kila daula ifunge na mwezi wao mpaka watakapokubaliana kuwa watu wote wafunge na mwezi mmoja. Qultu wa hadha tafsilun jayyid min al-allamah al-Albani rahimahullah. Huu ni upambanufu mzuri sana aliueleza al-allamah al-Albani rahmatullahi alayhi. والذي قررناه وذكرناه إنما هو للعلم, yale tuliyoyataja kule na kuyabainisha ni kwa ajili ya kuyafahamu, ni ilmu. Amma min nahiyati al-amal fa innana tab'un liimamina, ama katika kutekeleza sisi tumfuata kiongozi wetu. Mata amara bisawm sunna, pale anapotuamrisha kuwa tufunge tutafunga na yeye. Wa mata lam ya'mur lam nasum, na ikiwa hakuamrisha kiongozi na sisi hatufungi. Lialla yakhtalifa an-nas, isije ikaleta furqa baina ya watu. Watakuna kullu baladin laha ru'yatuha al-khassa, iwe kila nchi ina kuona kwake kwa mwezi hasa kuna kufungamana na nchi yao. Wa ala kulli hal aqrabu al-aqwal amaliyan huwa hadha, qaul iliyo karibu zaidi amaliyan ni hii qauli Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi. Falaysa min ma'qulin, haingia kidini, an nakuna tahta sultatin wahidatin ba'duna sa'im wa ba'duna muftir, tuko katika sehemu moja, nchi moja, kisha baadhi ya watu wamefunga na wengine hawakufunga. Fahadha yukhillu bil amn, hii yaondoa amani na utulivu. Wayujibu at-tashattut wat-tafarruq, na yazidisha kusababisha watu kutofautiana juu ya kutofautiana kulioko. Na mimi nashangazwa na baadhi ya watu. Utaona baadhi ya watu ukiyazungumza kikweli masala ya bid'a na kadha, pengine aona wewe waleta furqa katika umma, na haya yalete furqa, haya yaleta umoja, kwa sababu bid'a ndio iliyokuja ikaleta furqa baina ya watu. Lakini tukija katika masala haya, hasa ukiwapata khurafiyun, nakumbuka wakati wa kadhi aliyepita, kuna wakati hutangaza kuonekana kwa mwezi wa Ramadhani au mwezi muandamo wa Shawwal pamoja na nchi nyingine, kwa kuwa hapa pia umeonekana. Kisha ukaona haswa ahlul bid'ah, ukaona wamesimama dhidi ya kiongozi, hakuna huu mwezi wa kuletwa na vikapu, huu mwezi wa kadha. La wallah, maadamu kiongozi amesema ni juu yetu sisi kumfuata. Pengine mtu aweza kusema lakini hiyo ni kauli ya Sheikh Al-Albani, na katika muasirin kuna wanaovyuoni wengi. Qala al-Imam Ibn Baz rahimahullah, Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayhi, kauli yake asema ala al-muslimi an yasuma ma'a ad-dawlati allati huwa fiha, ni juu ya Muislamu kufunga na nchi aliyoko ndani yake. Wayuftiru ma'aha, na afturu na pale alipo. Masala si hamasa, ni masala ilmiya.
Yule ambaye waona hii kauli ina nguvu kwa kuwa wanaovioni hata muasirin wote wamekwenda kwa kauli hii, fabiha. Ambaye haoni lahu alqawl. لقول النبي صلى الله عليه وسلم: الصوم يوم تصومون والفطر يوم تفطرون والأضحى يوم تضحون. بمعنى صوم ni siku ile mtakapofunga nyote kwa pamoja, na fitr ni siku ile ambayo mtafuturu kwa pamoja, na adha ni siku ile ambayo mtachinja nyote udhiya yenu kwa siku moja. Kwa hiyo haya yote yaenda kwa pamoja, yaenda kwenye siku moja. Wabillahi tawfiq. Tayib, na Sheikh Ibn Uthaymeen asemaje? Tuje kwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Hivyo hatujasema bid'an min alqawl. الشيخ ابن عثيمين رحمة الله عليه جاء في مجموع فتاوى الشيخ ابن عثيمين رحمة الله عليه، katika majmuu fatawa ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi imekuja سماحة الشيخ محمد بن صالح العثيمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقد اطلعنا على فتوى سماحتكم في كتاب فتاوى إسلامية حول رؤية الهلال في بلد لا تلزم جميع البلاد بأحكامه. Watu wauliza swali kwa tumeona fatwa yako kuwasema kuonekana kwa mwezi nchi moja hailazimu watu wote kufunga. فهل ينطبق هذا على رؤية الهلال أو على رؤية هلال عيد الأضحى؟ Je, hili pia manake watu uuliza hili swali, sawa Ramadhani, je Eid al-Adha itakuwaje? Sheikh Ibn Uthaymeen atatueleza hapa. Je, mwezi mwandamo wa Eid al-Adha pia watu wako Arafa, nyinyi hapa tarehe 8 kwa mfano, watu kule wachinja Yaumun Nahar, nyinyi ndio mafunga Arafa, yawezekana vipi? Hebu tujaribu kama ni akili. Yani saa nyingine masala kama haya mtu akija na kichwa na wewe pia waweza kumpiga kichwa. Akija vizuri kwa ilmu, tazungumza kwa ilmu. Tuseme sisi tumeuona mwezi kabla ya Saudia, Adha itakuwa haji batili. Tuigeuze sasa, na hili lishatokea. Lishatokea kuwa kuna nchi wameuona mwezi kweli na mamlaka mwezi haujaonekana. Tayib, watu wakiwa kule Arafa na hao wameuona na macho mwezi ule pale, itakuwaje? Tasema kwa vile sisi kule ndio watu wako Arafa, ndio hapa watu wakazua mambo ya ajabu ajabu, Arafa makania, Arafa zamania, ufalsafa wesh. Ya akhi, ingala min hadhi alwasawis, wacha wasiwasi wote, sikiza wanaoviona wasema nini. Mtu auliza na adha je, mtafanya nini? Tayeb, tumsikize Sheikh Ibn Uthaymeen asemaje. Je, kauli hii yaingia pia katika adha? Fakataba rahimahullah, akaandika ifatwa: Alhilal takhtalifu matali'uhu baina ardhin wa ukhra fi Ramadhan wa ghairihi, kuandama kwa mwezi kukhtalifiana kulingana na matali' ya mwezi nchi moja au ardhi moja na nyingine, kuna ikhtilaf katika matali' katika mwezi wa Ramadhani na miezi mingine. Walhukmu wahidun fil jami', na hukmu ni moja katika yote yale, yote hukmu ni moja. Lakini ara an yattafiqa an-nas ala shay'in wahid, kile mimi ninachokiona ni kwa watu waafikiane kwa kitu kimoja. Wa an yattabi'a ma yaquluhu amiru al-jaliyati al-islamiyya fi bilad ghairi al-muslimin, katika nchi isiyokuwa ya Waislamu lazima utakuwa wana yani kama jalia, ama kama huku kwetu tuna kadhi ambaye ndio Waislamu warejea kwake, yule ndio wamfuate kauli yake. Haya maneno ya nani? Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. لأن الأمر في هذا واسع إن شاء الله. أمر في هذا واسع. Kiwa huku wameona wamefunga, wale wameona baada yao wamefunga, al-amru fi wasi', si jambo la kutiana dhiki.
حيث إن بعض العلماء يقول متى ثبتت رؤية الهلال في بلد الإسلام في أي قطر لزم الحكم جميع المسلمين في جميع الأقطار الإسلامية. Ikiwa watu wameamua kufunga na mwezi wa kokote kule, wako wanaovioni ambao wamekwenda kwa kauli ya kuwa nchi moja ya Kiislamu ikiona mwezi basi wote waweza kufunga. Tuseme kwa mfano kiongozi wetu akasema kuwa sasa mwezi ukionekana kokote mimi natangaza, na sisi pia tutakana tuwe wapi? Tuwe nyuma yake tumfuate. Umetangazwa, ametangaza, alhamdulillah, tutafunga na wao. Ama akisema kuwa sisi tufuata mwezi wa kwetu, na sisi pia tutafuata namna yule kiongozi anavyotuelekeza. Sa masala ya kuwa je, kadhi ni kiongozi au si kiongozi, sasa haya yako mwenyewe. Kuna wengine hutia siasa katika haya masala. Haya yako mwenyewe. Nikiwa mtu yuitakidi kwa yule ni kiongozi wake, ni kiongozi wake. Huwezi kumlazimisha kuwa la, yule ameandikwa kazi. Wengine wakatoa fatwa za ajabu, ameandikwa kazi na serikali na mshahara wake pia haramu, basi msichukue tenda nyinyi za serikali zote tena haramu. Haramu vipi? Sema kwa sababu wale wachukua yani tax, wachukua ushuru kutoka kwa watu wa kuuza pombe, watu wa kuuza kadha, watu wa insurance, watu wa kadha. Kwa hiyo pesa zao ni za haramu. Hivi Mtume wa sallama hakufanya biashara na Mayahudi mpaka kufa kwa Mtume wa sallama, dir'i yake ameweka rehani kwa Myahudi, sio? Taib, hawa Mayahudi nani? Allah asema wa akhdhihim riba wa aklihim amwala an-nas bil batil. Yote hawa wanao Mayahudi. Sasa wewe kuhusu nini biashara yake wakati wewe umefanya kazi ya halali? Mtu anayechukua tenda ya kujenga barabara ya serikali, yeye alipo kulingana na kazi yake aliyoifanya halali. Sasa kule watakakotoa pesa wao, wewe haikuhusu. Sio, mnifahamu? Utapata tabu, itabidi dukani kwako ukiketi umtizame yule mtu. Wewe wafanya kazi wapi? Mimi nafanya kazi KRA. Basi wewe sikuuziwe, pesa zako haramu. Sio? Na itakuwa hivyo. Na wewe wafanya kazi wapi? Ya jamaa, min ain jibtum hadha alkalam? Haya mambo ya ajabu sana. Taib, tutakwenda wapi na hadithi ya Barira alipopewa sadaqa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akala katika kile alichopewa Barira, akaambiwa hii ni sadaqa, akasema hiya laha sadaqa walana hadiya. Yeye alipewa sadaqa, lakini ikifika kwetu ikawa nini? Ni zawadi antupa sisi. Na sote tunajua kuwa sadaqa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nini? Ni haram. Hachukui sadaqa, na kwa ahlul bait ni haram. Sasa vipi hapa amekula? Na istihala imebadilika sasa kutoka kwa mkono mmoja kwenda kwa mwingine. Haya pia ya ajabu, mimi nilishangazwa kuona mpaka watu wanaonasibishwa na ilmu wasema kuwa mshahara wa kadhi ni haramu. La ilaha illa Allah. Ish rajaban tara ajaba, ishi wewe utaona mambo ya ajabu sana. Sasa hizi ndio qawaid ilmiya. Tukijengea kuwa mshahara wa kadhi ni haramu kwa kauli hizo, mtaleta tabu kwa wafanyibiashara. Katika haya ndiyo yaeleza, na maelezo haya yako katika kitabu al-Buyu', unaweza kurejelea na mkayaona. Wallahu musta'an. Kumalizia, وقال رحمه الله شيخ ابن عثيمين akasema الواجب على المسلمين أن يكونوا أمة واحدة, wajibu juu ya Waislamu wawe ni umma mmoja, kitu kimoja. Wa alla yatafarraqu fi dinillah, wasitofautiane katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu akazua hili, yule akazua lile, la, watu wote waregee katika kufuata kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama qala Allah tabaraka wa taala, wa'tasimu bihablillahi jami'a. Falwajibu an takuna kalimatahum wahida, wajib ni kuwa neno lao Waislamu liwe ni moja. Wa alla yatafarraqu fi dinillah, wasitofautiane katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yakuna sawmahum wahidan wa fitrahum wahidan, iwe kufunga kwao ni pamoja na kula kwao ni pamoja. Wa hum yattabi'una almarkaz alladhi indahum, wanaovioni wa mamlaka Sheikh Ibn Uthaymeen anasema fuateni huko huko mliko, markaz ambayo iko huko, yani almarkaz ad-dini, markaz ya kidini fuateni. Alladhi yuwajjihu man tahta nadharihi min almuslimin, wale wanaowaongoza walio chini yao, chini ya macho yao katika Waislamu. Wa an la yatafarraqu hatta law ta'akhkhara sawmuhu an sawmi almamlaka, wasitafautiane hata ikiwa saumu yao itachelewa ikikisiwa na saumu ya mamlaka, yani ya Saudia. Na watu huisingizia sana hii nchi mpaka kufikia hawa makhurafi yao kuizungumza vibaya hii nchi. Na wakizungumza hili suala walizungumza kwa tashnia sana, yani waifanya hii ni kauli wanaonasibisha ya mawahabi. Hawa mawahabi, nani anakuambia mawahabi ndio na kauli? Masala fiqhiyya mukhtalafun fi baina ulama, si masala ya kuwa ni wahabi wala kadha wala kadha, lakini ndio wanavyofanya. Tayib, kuna mwaka nchi ya Yaman waliuona mwezi kabla ya mamlaka, na ukatangazwa kuwa mwezi umeonekana. Kwani baina ya Yaman na Saudia kuna nini? Kuna mpaka pekee yake, si ndio? Sasa wale askari wale walioko kwenye boda wale, si hawa waona wale, sio hawa wako hapa, wale wako pale, hawa wamfunga, hawa wala, na wampishana na mpaka peke yake. Lakini hawa nchi yao wasema wameona mwezi wakala, wakafunga, na hawa wakasema mwezi haukuonekana, wakachukulia kuwa bado haijaingia nini Ramadhani. Na hatukuona mwana wa chuoni hata mmoja akisema kuwa kwa sababu Yaman jirani zetu wameuona mwezi, sasa lazima mfunge nyinyi. Wala hakuna mtu alisema maneno kama hayo, bali walisubiri ru'ya yao. Kwa hivyo msiwasingizie wa Saudi kwa hawajamwambia mtu yoyote funga na sisi ama usifunge na sisi. Ni wewe mwenyewe wataka kujenga kauli yako wajenga, lakini wao hawajasema hivyo. Sheikh Ibn Uthaymeen asema wa an la yatafarraqu hatta law ta'akhkhara sawmu an sawm al-mamlaka au ay bilad islamiyatin ukhra falyattabi'u ma yaquluhu al-markaz, wafuate kauli ya huyo anayetizama mambo yao huko nchini kwao, wasifuate mamlaka wala nchi yoyote nyingine. Haya maneno ya wanaovioni nayarudisha kwa wanaovioni, na silazimishi mtu yoyote kwa kauli kama hii. Watu wako na uhuru wa kufanya ijtihad katika masala haya, si uhuru wa kufuata hawa. Nasema wa kufanya ijtihad katika masala kwa wenye elimu wayatizame kwa umakini, na kile kitakachowabainikia watakifuata. Na haya nikiyazungumza nabainisha, sikusudii mtu yoyote, sikusudii mtu yoyote fulani biainihi, na nayazungumza kwa mazingira yetu hapa Kenya, sijazungumzia nchi yoyote nyingine. Na mtu asichukue hapa akapeleka kule, akaleta huku, akajengea hoja, akaleta balbala. La, siku zote tuko hivi. Wako ambao waona kuwa mtafunga na mwezi wa ulimwengu kama nchi ya Uganda ikitangazwa mamlaka na wao pia hutangaza, na hili lilikuwa tangu enzi za Idi Amin rahmatullahi alayhi wanavyotueleza wao, na mpaka leo waendelea hivyo, na alhamdulillah waendelea vizuri, hawana shida yoyote katika hili. Na ziko nchi ambazo zafuata kiongozi wao na nchi yao, kama hivi mfano Kenya watafuata. Kwa hivyo ni masala ijtihadia, na hizi ndio aqwal za wanaovyoni haswa hao muasirin, Sheikh Al-Albani, Sheikh Ibn Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen, na pia tungeongezea zaidi, lakini hizi zatosheleza kwa sababu wao ndio wakubwa zaidi katika wanaovyoni. Pia Sheikh Muqbil rahmatullahi alayhi ndio kauli yake, Sheikh Al-Fauzan hii ndio kauli yake. Na mimi kusema ukweli sijui mwana wa chuoni wa sunna katika asri hii, sijui, nasema kama mtu anaye anletee mmoja tu, anletee anayesema kuwa Katika nchi moja waweza kufunga na nchi nyingine na hawa wakafunga na kwao. Yani bimaana ikiwa kuna uongozi pale unaotangaza mwezi kuwa yawezekana watu kumkhalifu yule wakafunga na mwezi wa nchi nyingine, ikiwa kuna kauli basi naomba ndugu zangu wanisaidie nayo, itanifaa pia, nitaiongezea hapa katika hii bahthi insha Allah taala. Lakini mpaka sasa sijaona kuwa kuna mwanachuoni yoyote aliyezungumzia hili suala kinyume na haya tuliyoyaeleza hapa. Wallahu taala a'lamu bihaka.